Kwa hiyo kwa siku ya leo ambayo ni siku ambayo imeandaliwa na watu wote tumesogea hapa, ni kutaka kujua nini kilichoko ndani ya Mwamba. Wengi wamekuwa wakiomba, wanasema tunahitaji kupata kitabu cha Mwamba Linyungu Kasia. Kiko hapa na kimeandaliwa kwa ufasaha kabisa na nguli wa simulizi za kitaifa na kimataifa, LEONARD MUBALI. Hapo vipi? Deo najua anasema hapo poa. Kuna Deo mwana wa Kalimanzira pia, unajua hiyo?
Kuna kitu kingine nyie hujajua, kuna huyu mtoto njoo. Unajua mama anasikia radio sana, mpaka akasikia simulizi, anasikia Mwamba, Mwamba, Mwamba. Mtoto akazaliwa akampatia jina ya Mwamba. Nilikutana na Mubali wakati nilikuja Radio Kwizera 2007. Nilikuwa namfuatilia sana kwa sababu mambo ya kitabu kitabu napenda sana pia, na mtu ambaye wakiandika kitu kweli kitabu ni kuweka fikra. Hii ni kwa Kiingereza inaitwa fiction. Kitu unaandika tu, unafikiria alafu unaandika. Hii Mwamba ilikuwa kwa fikra yake. Tunafurahi Mwamba amezaliwa. Mwamba amezaliwa. Na yoyote unaandika kwa fiction hivi inaonyesha maisha ya watu. Simu hii imeharibu kila kitu. Tunaandika mambo mafupi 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 mpaka tunaharibu kitu.
Kwa hiyo mimi nathamini sana, na ndio maana nikasafiri zaidi ya kilomita 1000 kutoka Dar es Salaam. Nitaeleza kwa nini Ngara na si maeneo mengine. Na hiki kitu kwa sababu kiko documented, kiko hapa, maana yake uzinduzi huu mmewakilisha mamilioni ya wasikilizaji wa Radio Kwizera ambayo sasa hivi si local radio tena, kwa maana ya kusikika huku, kwa sababu mimi nikiwa Dar es Salaam nasikia Radio Kwizera kupitia mtandaoni. Ukiwa Ulaya unasikia Radio Kwizera. Kwa hiyo nyie mmewakilisha kundi kubwa sana ambalo leo hii linashuhudia uzinduzi wa kitabu hiki cha Mwamba Linyungu Kasia. Riwaya hii ni matokeo ya fikra na tafiti za kibinafsi nilivyokuwa nafuatilia maisha ya watoto na madhara wanayoyapata pale inapoibuka imani zingine za kishirikina, waathirika wanakuwa watoto, na impact hizo kuzalisha watoto ambao wanakuwa tu ni mtoto wa mtaani. Huyu mtoto amepewa heshima ya kazi ya kifasihi niliyoifanya mimi, na mama yake yuko hapa na amesafiri all the way kutoka Biharamulo akisema hajawahi kuniona, angetamani kuniona. Nakumbuka miaka hiyo nilikuwa nimesahau, aliwahi nipigia simu akasema, nimetafuta simu yako nimepata, wewe ndio LEONARD MUBALI? Nikasema ndio. Ni wewe kabisa? Nikasema ndio. Mtunzi wa Mwamba Linyungu Kasia? Nikasema ndio. Akasema nimejifungua mtoto namuita Mwamba Linyungu Kasia, unasemaje? Tukaongea mengine, nikamwambia tu maadamu umempa jina la mtoto Mwamba Linyungu Kasia, atafanikiwa kama mtoto Mwamba Linyungu Kasia na kwenda kuishi Marekani katika kasri la bilionea. Bilionea anakaa anaamua, ambaye hakujaliwa kuwa na mtoto, ambaye baba yake na yeye wakati anamwacha alimwambia nimekuachia mali nyingi. Hiyo yote vipo ndani ya Mwamba Linyungu tutakavyoendelea mpaka utakapokuja kumaliza series ya Mwamba Linyungu Kasia. Naangalia mbadala wa kwamba siku moja nikipata uwezo niwe na series ambazo zinasadifu maisha ya Kiafrika ya watoto ambao wote saizi wametekewa humu, wako kwenye Twitter, hawaelewi lolote, hata ile kufuata kizazi. Mtoto akizaliwa Dar es Salaam mwingine hajui hata anatoka wapi. Kwa hiyo ni nia yangu hiyo, lakini ni kutokana na support ya wengi. Mimi niliota ndoto na wasimulia watu kupitia hata Mwamba Linyungu Kasia. Baada ya hapo siku nikiungwa mkono, Tutafanya makubwa kwa sababu nia ipo, uwezo upo.